Wanawake katika eda ni sampuli mbili. Kuna wanawake ambao kwamba hukaa eda kwa ajili ya kuachwa na kuna wengine hukaa eda kwa ajili ya kufiliwa. Mwanamke anaokaa eda kwa ajili ya kuachwa, wanawake hawa wako sampuli tatu. Wa kwanza ni yule ambaye kwamba ana mimba. Mwanamke alioachwa na ana mimba, eda yake humalizika kwa kuzaa. Mwanamke wa pili ni yule ambaye kwamba hana mimba. Ikiwa hana mimba, kuna yule ambaye kwamba yuwapata haidhi na kuna yule ambaye kwamba hapati haidhi. Ikiwa yuwapata haidhi, basi mwanamke huyu eda yake humalizika kwa tahara tatu. Na ikiwa mwanamke huyu hapati haidhi, imma yeye ni mdogo hajaingia katika haidhi na aliolewa, imma yeye ni mtu mzima ashakata tamaa katika wakati wa kupata haidhi, ama ni yule ambaye kwamba maisha yake yeye hakupata haidhi, hawa sampuli yao eda yao ni thalathatu ashhur, ni miezi mitatu. Kwa hiyo huyu ni yule mwanamke ambaye kwamba ameachwa. Sampuli ya pili ni mwanamke ambaye kwamba amefiliwa na mume wake. Mwanamke aliyofiliwa na mume wake ima awe na mimba. Ikiwa mwanamke ana mimba na amefiliwa na mume wake, vile vile eda yake itamalizika kwa kuzaa mimba kama ile. Na ikiwa mwanamke hana mimba, basi kwa namna yoyote, ima awe ana haidhi, ima awe hana haidhi, ima awe ni mdogo, ima awe ni mkubwa, maadamu hana mimba, basi eda yake ni miezi 4 na siku 10. Hivyo ndivyo sheria ilivyo.